Walime kibiashara kwa kuzingatia mazao yanayostawishwa katika kanda husika ili kupata tija za uzalishaji, kufanya kilimo cha kisayansi na cha kisasa na cha pamoja, yani block farming, ambayo leo hii mkoa wa Songwe kupitia fursa zilizopo kama la kwanza zao la kahawa kwa kuanzia. Ndio maana tuko hapa kwenye hili eneo. Tusipojipanga vizuri kwa ajili ya kufanya block farming, uongezaji wa uzalishaji itakuwa ni changamoto, hata usimamiaji. Maanake wizara imeona na sisi kwetu sisi, moja ya zao ambalo linafanya vizuri katika mkoa wetu ambalo ni zao la kimkakati, zao la kahawa. Kwa hiyo tuko hapa leo. Lakini kuna eneo la pili, uwepo wa vyama vya ushirika vingi vyenye kujihusisha na zao hili. Hii nayo ni fursa. Tayari kuna vyama vingi vya ushirika vinavyojihusisha na zao hili. Kwa hiyo maana yake block farming hapa ni mikakati tu, kujipangia mikakati na kukubaliana wapi tunaanza, tunakwenda wapi na tunakwendaje.
Kupitia block farming ni matarajio yetu kwamba kila hekari itazalisha kahawa kadri ya maelekezo ya wataalamu, na idadi ya hekari zitakazoweza kupatikana zitasaidia sasa kupunguza ile tofauti iliyokuwepo kwenye makampuni ya uzalishaji wa uchakataji kwenye viwanda vyao, na hivyo tofauti kubwa itatoka kwenye vyama vya ushirika ambayo itasaidia sana makampuni kuwa na maghafi ya kutosha, lakini vyama vyenyewe pia vitakuwa na mapato ya kutosha badala ya kumtegemea mkulima moja moja anayezalisha na kupata ushuru moja moja. Kwa hiyo vyama vya ushirika ndani ya mkoa wa Songwe, lakini pamoja na mikoa jirani ambao tumewahusisha ambao ni mkoa wa Mbeya kuwa na uzalishaji mkubwa. Pamoja na hayo pia tunakusudia maelekezo ya katibu tawala wetu wa mkoa, atawasiliana na katibu tawala mkoa wa Mbeya ili sasa haya yote maazimio ya siku ya leo yawe shared kwa mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya, na hivyo basi nyanda za juu kusini kuendelea kuwa wazalishaji wakubwa na wazuri kwenye zao la kahawa.
Kaingia ikawa ni mojawapo ya wanahisa kwenye hizi block farm. Hii pia ni fursa na hii itatusaidia pia kwa sababu tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi na kuna teknolojia ambazo zinasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mojawapo ikiwa ni huduma kama za umwagiliaji, lakini pia hata huduma za upandaji kama wa miti ambayo ni rafiki, inaweza kupandwa kwa pamoja na kilimo cha kahawa, inaweza ikapandwa na ikaweza kukaa pale pamoja, lakini pia hata ule huduma zile zingine kama huduma za ugani na huduma zingine ni rahisi pia kupatiwa kama wakulima. Lakini pia hata wanunuzi wanaweza wakawa convinced kwamba wanaweza kupata kahawa bora kwa sababu ni rahisi kusimamia ubora wa kahawa iliyotoka kwenye eneo moja. Hilo nalo linaweza likawezekana zaidi. Lakini pia katika mkutano wetu huu wa leo tunaishukuru mkoa wa Songwe kwa kuandaa hii kitu kilichotokea hapa, kwa sababu pia tumeweza kujadili mambo mengi ikiwemo kuweza kuihamasisha halmashauri za wilaya kurudisha kutenga angalau fedha kutokana na yale mapato wanayokusanya kutoka kwenye zao la kahawa, angalau kiasi kirudi kusapoti hii sekta ya kahawa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hilo nalo litafanyiwa kazi. Tunashukuru sana.
Wakulima kwanza wapokee haya masuala ya block farming ama hii njia ya hii model ya block farming. Model ya block farming itaweza kusaidia kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa sababu ni rahisi sana chama ama wakulima wa sehemu husika kuweza kupata wadau wa maendeleo kuweza kuwasupport katika shamba ama uzalishaji wa kahawa katika eneo husika. Hii inamaanisha wadau ni kama halmashauri, na ninavyosema halmashauri ni huduma za ugani kutokana kimsingi kama kutakuwa kuna hekta labda tuseme hekta 50 ambazo zitakuwa zinafanya block farming, hiyo itakuwa rahisi zaidi kwa hilo eneo kuweza kupata huduma za ugani, kuwajengea uwezo wa namna gani wataweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, aidha kuadapt ama kuadapt na mabadiliko ya tabia ya nchi ama kuweza kumitigate. Lakini vile vile naweza nikasema pia hata wadau wa maendeleo, mfano mzuri ni kwamba kahawa yetu nyingi tunaipeleka nje, na hawa wanywaji wetu wa nje wanapenda hii kahawa, wanaweza wakavutiwa wakaja wakawekeza katika eneo husika ambalo linafanya hiyo block farming, kwa sababu mwisho wa siku wanajua kwamba wakiwekeza tuseme labda njia ya umwagiliaji, si ndivyo? Tofauti na njia za umwagiliaji, tuko na taasisi ya utafiti wa kahawa TACRI.
Wakawekeza katika kuzalisha miche ambayo ni improved variety kama compact na kuwapa eneo husika. Yote hiyo ni njia ambayo inaweza kutumika kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini itakuwa imechagizwa na wakulima kuhamasika kwenda kwenye mashamba jumuishi ama block farming.
Katika swala la block farming, kama nataka haswa hii iweze kufanikiwa, tuweze kuangalia swala la tabia nchi, sababu unaweza kuweka mahala kama block farming ukategemea mvua, lakini lazima kuwepo namna ya kupata maji ili mtu wanaolima pale wawe na uhakika, iwe karibu na mto au kufanya drilling ya visima vya maji ili apatikane muda wote na shamba liweze kuhudumiwa inavyotakiwa. Unaweza kuwa na mbolea, kuwa na vitu, lakini hamna maji, basi kilimo kiweze kufanikiwa.
Jambo ambalo litakuwa lina maendeleo makubwa. Kwanza pale hata kama ulikuwa huna nia ya kuweza kuendeleza kilimo cha kahawa, lakini mkiungana kwa pamoja mtajifunza vitu vingi na mnaweza mkafikiwa kiurahisi kwa sababu mko sehemu moja. Unaweza ukajifunza kwenye shamba kwa pamoja na unaporudi nyumbani kwako na ukawa unaendeleza angalau cha kwako kidogo, kwa sababu elimu inaweza ikapatikana kule ya kuweza kuwezesha na wewe kufungua shamba la kwako. Na kilimo cha kwa pamoja kwa kweli kinaweza kutusaidia sana katika uzalishaji wa kahawa, ambapo miaka ya nyuma ndio maana unaona kwamba saizi wanasema kahawa imeporomoka, kahawa imeporomoka sababu, lakini chanzo kwamba shamba yale kwa pamoja saizi yalishakufa, lakini tukishafufua tena nafikiri kahawa inaweza ikarudi kwenye uzalishaji mkubwa sana wa kilimo cha kwa pamoja, na hata kufikika kwa miundombinu inaweza ikawa ni rahisi kwa sababu mmeungana sehemu moja na mnazalisha kwa pamoja, tofauti na mkulima akiwa mmoja mmoja na mkiwa mmetawanyika kwa maeneo tofauti tofauti.